Manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu. Msitende neno lolote kwa majivuno, bali kila jambo kwa unyenyekevu.
Kila mtu amhesabu mwenziwe bora.
Msiwe na lawama au ila yoyote. Msitende neno lolote kwa majivuno, bali kila jambo kwa unyenyekevu.
Kila mtu amhesabu mwenziwe bora.
Msiwe na lawama au ila yoyote.
Iweni na nia moja, nia hiyo hiyo idumu ndani yenu. Iweni na nia moja, nia hiyo hiyo idumu ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambayo ilikuwamo pia ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu.
Msitende neno lolote kwa majivuno, bali kila jambo kwa unyenyekevu.
Kila mtu amhesabu mwenziwe bora.
Msiwe na lawama au ila yoyote. Msitende neno lolote kwa majivuno, bali kila jambo kwa unyenyekevu.
Kila mtu amhesabu mwenziwe bora.
Msiwe na lawama au ila yoyote. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu.
Umuhubiri wewe hubiri pasipo manung'uniko,
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu.
Mwimbaji wewe imba pasipo manung'uniko,
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu.
Sadaka yako wewe toa pasipo manung'uniko,
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu.
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko,
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu.
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko,
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, watakuwa wana wa Mungu.
Akashuhudiwa na Yohana akasema, yuko mtu ajaye kwa jina la Bwana. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno aliyetoka kwa Mungu, akashuhudiwa na Yohana akasema, yuko mtu ajaye kwa jina la Bwana. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Huyu Yesu alikuwa ni nuru, kaleta habari za ufalme wa Mungu. Aliyepokea maneno haya ya Yesu alipata ufalme wa haki ya Mungu. Huyu Yesu alikuwa ni nuru, kaleta habari za ufalme wa Mungu. Aliyepokea maneno haya ya Yesu alipata ufalme wa haki ya Mungu. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Mtumishi wake Mungu yu hapa, ananena habari zake huyu Yesu. Basi mpokee, kwani yeye ametumwa ili nawe upate ufalme wa Mungu. Mtumishi wake Mungu yu hapa, ananena habari zake huyu Yesu. Basi mpokee, kwani yeye ametumwa ili nawe upate ufalme wa Mungu. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, muko wazima?
Are you okay?
Tunamregeshea Mungu wetu shukurani
We return gratitude to our God
kwa kutulinda wiki nzima,
for securing us the whole week.
hali ya hewa ikiwa nzuri.
Weather condition being so nice.
Mungu wetu akiwa ameturegeshea mvua ya kukomaza mahindi na mimea yote
God, our God having given us back the rain to make the crops mature,
baada ya kutupa jua ya wiki mbili,
after giving us the sun for 2 weeks,
nafasi ya mwenye alikuwa hajamaliza kupalilia amalize,
a chance for one who was not finished up to weed up.
ndio baadaye akaturegeshea mvua na inaendelea.
That's why later on he brought us rain and he still continued.
Mungu wetu ni mwaminifu, hachoki kutenda mema, maana sisi ni wanawe.
Our God is so faithful. He doesn't get weary to do good things. Because we are his children, he created us
Alituumba ili atuhesabie haki, atutukuze.
so that to justify us and glorify us.
Ndio maana yeye kwa kila njia ile anatimiza agano lake.
That's why in every way whatsoever, he fulfilled his covenant.
Mwanadamu ushindwe mwenyewe kwa kutokuamini na kutokuenenda kwa njia zake,
A human being to fail yourself for your disbelief and not walking in his ways.
lakini yeye ni mwaminifu.
But he's so faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Hali ya anga ikiwa nzuri
The weather condition being very good, so much pleasant, the coldness and the breeze, peace.
inapendeza kabisa, baridi nzuri, amani kila mahali, huku njaa ikiwa imeanza kuondoka tayari,
The hunger is already leaving and going
maana mahindi inaliwa huko na huko na huko tayari,
because people are already harvesting maize right now,
kuonyesha hakuna atakayelala njaa karibuni.
showing no one will go without food very soon.
Haleluya!
Hallelujah.
Yule hakuwezeshwa kulima,
Him who was not enabled to cultivate.
utapata debe ununue.
You will get some amount and buy for yourself.
Ni shukurani kwa Mungu wetu.
It's gratitude to our God.
Mungu wetu wa zamani,
Our God of old,
yeye yule Yesu Kristo, jana na leo na hata milele, habadiliki.
Jesus Christ, who is the same yesterday and today and even forevermore. He will never change.
Sema mtu kama huyo, haleluya, apendaye siku nyingi aone mema, huyo azuie ulimi wake na mabaya,
He says such a person, hallelujah, who loves many days to see good things, to keep his tongue from evil and his lips not to speak guile.
na midomo yake isiseme hila. Atafute amani aifuatie.
Let him seek peace and pursue it.
Tafute amani aifuatie.
You seek peace and pursue it.
Usiiache njiani amani, uifuate.
Don't leave it on the way. You pursue it.
Midomo yako isiseme hila.
Your lips not to speak guile.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujafaulu jambo wakawa kama uliyefaulu.
You've not succeeded somewhere. You stay as if you succeeded.
Huamini kitu wakawa kama uaminie.
You don't believe. You behave like you believe.
Hupendi jambo waishi kama upendaye.
You don't love. You live as if you love.
Umeshindwa na dhambi waishi kama uliyeshinda na hujashindiwa.
You've been overcome by sin. You live as if you conquered. And you've not been overcome for.
Na wandugu wako,
And brethren are there.
wahubiri wako wamewekwa ni mawakili wa Bwana Yesu, wako huko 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 huko.
Preachers are there too. They've been set as advocates of the Lord Jesus. They are far around.
Lile limekushinda wewe pale mahali shetani amekulemea, useme ndugu zangu hapa, mimi nimeshindwa na wazo hili na jambo hili.
What has overcome you? What the devil has burdened you? You say, brethren, I'm here. I'm defeated by these thoughts and this matter.
Maana kinasema chuo ni heri wawili kuliko mmoja.
Because the Bible says it's better two than one.
Maana mwingine akianguka, mwingine anamwambia ndugu simama.
Because when one slips off, the other one will raise him up.
Lakini ukiona uko humu washindwa na manyonge
But when you see you are here overcome by evil,
na wandugu wako waliookolewa, unaishi maisha ya hila.
and brethren are there who are saved, you live a guilt life.
Hujawaendea wandugu wanaoshuhudiwa waliokolewa na waliona mema, angao ukawaambia wandugu hao wadada, wewe unashuhudia amani uliipataje?
Haven't you gone to brethren who testified they were saved and they saw good things? At least you tell them, brethren, brothers and sisters, you testify peace. How did you find it?
Maana mimi nyumbani mwangu hamna amani.
Because in my home, no peace.
Lakini waishi kama ambaye una amani na huna amani
But you live as if you have peace, yet you don't have peace.
katikati ya wenye amani.
In the midst of those who have peace.
Hayo ni maisha ya hila, hayatakufanya ufaulu.
That's a guilt life. They won't make you succeed.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Maana ikiwa Yesu alikuja chini ya jua aokoe wanadamu na dhambi zao, basi ni wewe hujataka.
Because if Jesus came under the sun to save men from their sins, so it's you not willing.
Wapiga makofi kweli, unaimba kweli, lakini una hali ya giza ndani ya maisha yako, na Mungu hafanyi kazi na mtu wa hila.
You are clapping truly, you are singing truly, but you have a state of darkness in your life. And God doesn't work with a guilt person.
Haleluya. Mungu hafanyi kazi.
Hallelujah. God doesn't work.
Hupendi jirani yako, lakini wamchekea kama umpendaye
You don't love your neighbor, but you laugh at him as if you love him.
na unanung'unika.
Yet you are murmuring against him.
Alikufanyia jambo likakukwaza, sasa unaishi katika chuki na kulaumu, na pengine hata yeye hana habari.
He did something unto you, it offended you. Now you live in hatred and blaming. Maybe he's not aware of that mistake.
Yeye anakusalimia, wamsalimia kana kwamba
He is greeting you. You greet him as if, okay, you have peace with you.
una amani, na pengine hata vile yeye alivyokukosea hata yeye hana habari.
Maybe the way he was wrong unto you, he doesn't know that way.
Sasa wataka ajute na yeye hana habari.
So you want him to regret, yet he's not aware.
Si umwambie dada, ni kweli twaongea kweli, lakini mimi moyoni mwangu nina mzigo tangu siku ile ulipotamka hili na hili na hili na hili, mimi moyo wangu una mzigo mkubwa.
Why don't you tell him? Sister, it's true. We are talking, but for me, in my heart I have a burden. From that day, when utter this and this and this, my heart has a very heavy weight. Okay?
Pengine hata atashangaa, hivyo wewe uko namna hiyo,
She'll be surprised. So you're offended for that.
lakini waishi kama upendaye, na ndani una chuki na uchungu, huna amani.
But you live as if you love. And inside you're full of hatred and bitterness. You don't have peace.
Sasa utaona unaomba mengi Mungu hafanyi,
So you'll pray for so many things, God won't work.
maana una moyo ndani mwako unaishi kwa hila,
Because you have a heart in you. You are living in a guile way.
unaishi kwa hila.
You are living in a guile way.
Na ndio maisha ya wanadamu wengi shetani amewapa hivi.
And that is the life of many human beings.
Waweza pikia hata mtu sima umsongee hata umwekee,
You can prepare food for someone and serve him.
akiondoka asema watu wengine kama hawa ni Mungu tu.
Once he leaves, you'll say such a people like this one's here. It's only God.
Na pengine mtu huyu hana habari
Maybe this person here, he's not aware
kwamba alikutia uchungu.
that he got you to bitterness.
Hata hujapomwambia dada, ndugu,
Whatever you tell him, brother or sister,
mimi kweli naishi na wewe, nacheka kweli, lakini ndani mwangu hamna kicheko.
truly for me, we live. I'm laughing, but in me, no laughter.
Hata iwe ni wa nyumbani mwako, ni mumeo, ni dada,
Even your partner, your wife or your husband, don't live a guilt life.
msiishi maisha ya hila, maana ndio sababu mweza kuona maneno madogo madogo tunayaombea na hayatoki, unaongozwa kwayo na huponi,
You'll have so many weaknesses. We pray for them, they don't go away. You are led, you don't recover.
hutoi katika udhaifu, katika manyonge, maana Mungu hafanyi kazi na moyo wa mtu ambao umejaa uchungu na manyonge.
You don't get out of infirmities, in weaknesses, because God doesn't work with somebody's heart that is full of bitterness.
Unaishi maisha ya hila.
You live a good life.
Anasema utafute amani uifuatie kila saa, tafuta kwa bidii, una amani na watu wote,
He says, you seek peace and pursue it. Every hour, follow diligently to have peace with all people.
amani na watu wote, amani na watu wote, amani na watu wote, amani na watu wote.
Peace with all people. Peace with all people. Peace with all people. Peace with all.
Ni baba na mama, ni mke mume, ni mwana, ni mkaza mwana.
Be it your father and your mother. Be the husband and the wife. The child and be the daughter-in-law.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani, amani uifuatie.
Peace. Peace, you pursue it.
Ndio Paulo akasema katika Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, amani na watu wote.
That's why Paul said in Hebrews 12:14, follow peace with all people. Peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana.
And the holiness without which you can't see the Lord.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wapendezwa kweli na uzima,
That is it. You are pleased by life truly.
wataka kweli siku nyingi uone mema, lakini anasema midomo yako isiseme hila,
You want many days to see good things. But he says, your lips not to speak guile,
na ulimi wako usinene mabaya.
and your tongue too, keep it from evil.
Kuna mtu ulimi wake umejaa mabaya,
There's one's tongue full of evil.
ukajikwaa kidogo kwake, yale yanamtoka.
Should you stumble a little bit to him, what he'll speak out?
Usipokuwa na upendo ule wa Mungu, hata utaona kama hutaamuka.
If you don't have the love of God with you, you'll think maybe you won't wake up.
Ana maneno ya kuogofya.
He has very fearful words.
Wewe unanifanyia hivyo mimi, utaona
You do this unto me, you will see.
mwili wako utaliwa na kunguru njiani.
Okay. Your body will be attacked by bedbugs.
Na ni hasira tu zimemjia, lakini midomo yake imejaa mabaya, kuogofya watu.
This is anger coming unto him. But the lips are full of evil, scaring people.
Hawa ndio wanaitwa wachawi hao.
These are called the wizards here.
Na wewe usipojihadhari kwa maneno ya mtu kama huyu,
And if you are not cautious too, by somebody's words like this one here,
kuna udhaifu utakuja tu kama mwanadamu, usipa na udhaifu.
some weakness will come as a human being under the sun.
Lakini usipojihadhari,
But if you are not cautious,
Pepo atakwambia waona yule alikutamkia yule.
The devil will tell you, you see this person told you this.
Akakwambia wewe umenenea maneno hayo, kichwa chako kunguru watakula na mzoga wako hata hautaonekana na watu.
And said, you've said this unto me. I don't know your head, the raven will take away. And even your dead body won't be seen anywhere.
Kinywa chake kimejaa mabaya, mapotovu.
His mouth is full of evil.
Na ukaenda kwa mburuga, wewe mwenyewe una mawazo ya kuona hali hii si bure, kuna mtu ameniroga.
And should you go to the soothsayer, you think of this state never came in vain. There's someone who has bewitched me.
Utaonyeshwa mwingine, utaonyeshwa yule ambaye unavita naye,
You won't be shown someone else. You'll be shown the one you're fighting against.
nawe utietiki kabisa ni kweli, maana alitamkia haya, alitamkia haya, na kumbe alikutamkia hayo kwa hasira tu.
And you will mark it right. It's okay. Because he said this and this unto me. Yet he said that because of anger.
Ana uwezo gani yeye ya kufanya wewe uliwe na makunguru?
Which power does he have for the ravens to take you?
Ana uwezo gani yeye ya kukufanya wewe mizoga yako isionekane?
What power does he have? Your carcass not to be seen.
Ni midomo yake imejaa mabaya na hili.
His lips are full of evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio shetani huweka manabii kule nje, kwa vile uamini Mungu.
That's why the devil keeps the prophets outside here. Because you don't believe in God.
Haya, utaenda, mimi ni mgonjwa, nimekuja kuona ni nani ananiroga.
Now, you'll go there, I'm sick. I've come to see who is bewitching me.
Utaambiwa yule jirani yako yule, au baba mdogo yule, au mjomba yule.
You'll be told your very neighbor, maybe your uncle here, or some uncles in the village.
Alikasirika siku moja, na kwa sababu midomo yake haineni mema, utaambiwa ni mjomba ndio yule.
He was angry one day, and because his mouth doesn't speak good, you'll be told it's your uncle.
Na hata hakusema hayo, maana ana uwezo wa kufanya wewe usiishi.
And maybe he never said that because he doesn't have the power to make you live.
Hawa ndio waitwa wachawi hao.
These are called the sorcerers.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndio yamejaa hapa kwetu hapa.
And that is what is full in our village here.
Ndio unaona watu wanauana na mapanga, maana midomo yao, ndimi zao zimejaa mabaya.
That's why you see people beheading, because their mouths, their tongue is full of evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Yesu ukimwamini yeye,
That's why Jesus, when you believe in Jesus,
Mungu peke yake ndiye wa kuogopa, maana yeye ndiye mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha, wa kuokoa na kuangamiza, wa kufanya mtu awe fukara au atajirike.
it's only God only to be feared. Because he is the one with the power to destroy and bring back to life, to save and destroy, to make one bankrupt or to be rich.
Haleluya! Mungu peke yake,
God only.
mwanadamu hana uwezo.
A human being doesn't have the power.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata akwambie wewe kichwa yako italiwa na makunguru, maana midomo yake imejaa mabaya, hana uwezo yeye.
Even if he tells you, your head will be eaten by ravens because his mouth is full of evil. He doesn't have the power.
Uwezo na Mungu.
The power is God.
Muogope Mungu.
Fear God, he says.
Anasema, haleluya, anasema tafuta amani uifuatie.
Hallelujah. He says, seek peace and pursue it.
Hata yeye ambaye amekutamkia hayo ya kukutisha, ya kukuogofya,
Even one was uttered this to scare you and make you fear.
usimtendee mabaya, mupende.
Don't do evil back to him. Love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuta jema umtendee tena kutoka moyoni.
Seek something good and do unto him heartedly.
Ukijichunguza, je, amekwazika hivi?
Scrutinizing yourself is offended this way.
Ni lipi nimelinena la kukwaza jirani?
What have I spoken to offend my neighbor?
Jirudi wewe, utengeneze misemo yako, na ikiwa una mahali kweli umetia uchungu ndugu huyo, mwambie ndugu, nisamehe.
Reprove yourself and amend your manner of speech. And if there's an area of gotten to bitterness, that brother or sister, tell him, brothers, I'm sorry.
Tafuta amani, uifuatie amani, maana Mungu ni amani.
Seek peace and pursue peace, because God is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe humu watu wa kuchukiana.
Don't be people who hate each other here.
Dada yule aliyonitamkia yule na ndugu yule aliyonitamkia yule, mtaitana wachawi.
That sister uttered this to me, and that brother uttered this to me. You'll call each other wizards.
Na mtu mwenye midomo mibaya kweli, huo ndio uchawi huo.
And one with evil lips, normally that is witchcraft.
Mtu mwenye chuki.
One with hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtaona mnaombeana mengi, hata baraka zile mlizoziona zile uone huzioni tena, maana umerudi unaishi na hila mbele za Mungu.
That's what you'll say. You pray for one another so many things. The blessings you sow, you no longer see them again because you've gone back to live a gay life before God.
Vijana kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele na milele na milele.
Boys, girls, men and women. Jesus Christ is the same yesterday and today and even forever and forever and evermore.
Muogopeni yeye
Fear him.
na muishi maisha ya kupendana
And you live a life to love one another and forgiving one another.
na kusameheana. Tafuta amani uifuatie, maana Mungu ni amani na Kristo Yesu ni amani.
Seek peace and pursue it, because God is love and Christ Jesus is peace.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo,
Read for us again the same.
pazuri sana.
Very nice.
Kuna nani asiyependezwa na uzima duniani?
Who is he not desiring life?
Mashaka hutaki, lakini waishi katika mabaya.
You don't want afflictions, but you live in evil.
Wakesha magesiti na mikahawani, tena wasema wapenda uzima.
You stay in the guest house and in the restaurants. Again, you say you love life. No.
Anasema atakaye uzima ajitunze na mabaya,
He says, one desiring life to keep himself from evil,
na midomo yake isiwe na hila.
and his lips not to speak guile.
Tusomee.
Read for us.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikajikuta hapa hapa.
That's why I found myself here.
Naombewa maroma.
I'm prayed for.
Naombewa siku nyingi na mema hayaji.
I'm prayed for 2 days, nothing good.
Wiki nzima, wiki kifua kimebana.
The whole week I'm okay. The whole week, another week, the chest is congested.
Manyonge mengi.
So many weaknesses.
Na ukinifuata kwa kazi ya Mungu naifanya.
And should you follow me doing the work of God?
Lakini nimejaa manunguniko.
But I'm full of murmuring.
Naona sipendi.
I feel I'm not loved.
Lakini nikisimama kuimba,
But should I stand here to sing?
hata wewe utajengwa wewe.
You will be edified.
Nikajikuta hata bila kusema na mashauri, wazee wanafanya kunitafutia amani.
I found myself, without saying for counseling, the elders will seek peace for me.
Wanatumwa na missionary, muulizeni Rimba, je, amepona?
They are sent by a missionary. Ask Rimba, is he healed?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wananitakia kupona.
Because they wish me to be healed.
Kazi nifanyazo, wanasema huyu kijana anastahili uzima.
The works I'm doing, they say this boy ought to be well.
Kazi zile afanyazo zile anastahili uzima.
The works he's doing, he ought to be well.
Naitwa mara nyingi hata na mzee Mnyambo mwenda zake, baba huyo, Rimba njoo hapa.
I'm called many days by the late Mnyambo. Rimba, come here.
Na yeye alikuwa akasema wazi, missionary amenituma.
And he used to say open, missionary has sent me.
Amenituma missionary nikuulize, je, umepona?
He has sent missionary to ask you, have you recovered?
Namwambia hata nimekesha.
I tell him, I've stayed overnight.
Wewe unastahili kupona.
You ought to be healed.
Simama, kazi ufanyazo ni kazi nzuri kweli, lakini naishi kwa hila hapa.
Stand up, the works you do, it's a good work truly, but I'm living a gay life here.
Nimejaa manunguniko na malaumu.
I'm full of murmuring and blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikitembea sifanani na hali hiyo.
But when I walk, I don't see my that state in me.
Huku moyo nanungunika, naona sipendwi, nataka kila nifanyalo niambiwe Rimba amefanya, na vikawa tofauti kabisa.
In my heart, I'm murmuring. I feel I'm mistreated. I want everything I do to be told, Rimba's done this. And it was totally contrary.
Roho akajua vinakuwa tofauti kabisa.
The Spirit knew. They become contrary.
Ninawashuhudia kila siku mimi.
I testify to you every day.
Tutafanya kazi mwezi mzima, hata tunaimaliza leo saa 10.
We'll work the whole month. We are to finish up today at 4.
Utakuja ndugu ametoka Mombasa, ametoka mapema saa 9, anasema wacha nikimbie headquarter anga nisaidie kazi kwa lisali moja.
Our brother will come from Mombasa. He came early from work. Then he comes here to join us to help some work.
Anakuja tunamaliza maliza na mafundi akina mashiniko nini, twagonga mbao za mwisho mwisho.
He comes here, we work, we are finishing up. We are nailing the timber at last.
Atasema wandugu wahubiri, nipeni nyundo niwasaidie.
He'll say, preachers, give me a hammer to help you.
Hata hiyo nyundo yenyewe hajui kushika. Shika hivi basi ndugu, nifanyeje?
He doesn't know how to hold the hammer. What should I do?
Haya, gonga mbao hapa, msumari hapa na sisi tunakaa kando kidogo, haya anatusaidia.
Okay, nail this area, this area. We stay for a little bit, let him work.
Anagonga pengine kwa lisali moja tunamaliza, tunaona.
He'll go nail. Maybe for 1 hour, then we finish up.
Tukiteremka hapa chini, mchungaji anauliza,
When we come down here, the shepherd of the Lord is asking,
kazi Rimba?
what about work, Rimba?
Tumemaliza.
We finished up.
Tumemaliza, bado kukoroga, bado kuweka zege sasa.
We finished up. We need to mix concrete now. Now we need the ballast, okay?
Oh. Na ndugu Yohana nawe umetoka wapi?
And John, where are you from?
Mtumishi, mchungaji, mimi nimetoka kazini saa 9 nikaona nikimbie.
Okay, servant of God, shepherd of the Lord. I came from work at 3.
Nilikuwa na hawa mafundi hapo juu hapo.
I came here to help.
Nimekuja saa 9:30.
I've come at 3:30.
Oh, kwa hivyo umekuwa hapo kwa lisali moja
Okay? So you've been there for 1 hour.
Au lisali moja na nusu Oh, umekuja kutusaidia kazi
Or one hour, 30 minutes. You've come to help us work, yes.
Kwa hivyo nashukuru, hivi narudi Mombasa.
So I'm grateful. I'm going back to Mombasa.
Hao wanaenda kwetu Samburu.
Or maybe I'm going to a home, Samburu.
Okay.
Okay?
Rimba, kwa hivyo mmemaliza Oh, asante sana.
Rimba, so we finished up, yes. Thank you so much.
Shukuru kwa kumaliza kazi.
Thank you for finishing up the work.
Sasa ikifika Jumatano yamegeuka.
Now come Wednesday. It's totally contrary.
Haya.
Okay then.
Wandugu wako hapa hapa.
Brethren are just here.
Kena Rimba, kena nani wa kena nani.
Rimba and so and so.
Tulisema wasiende mbali, wabaki hapa wafanye kazi.
We say they stay here and work.
Wakienda pale ni kuimba tu wimbo ngongo.
When they go there, it's just singing and singing. There's power in wonderful power.
Kazi ya siku mbili wameifanya mwezi mzima.
They work for 2 days, they finish up the whole month.
Tena Rimba anasema alienda shuleni ya kusomea ufundi.
Again, Rimba says he went to a technical course.
Na watu wanashinda nao hapa
And he stays with people here.
ni kunywa chai tu,
He's just taking tea.
watoke waende zao.
Let them live and go their way.
Acha.
Okay, what?
Na anaamini business.
And he was very serious.
Baba huyu anaitwa mchungaji.
Our father called a shepherd truly.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndugu mmoja alikuja juzi
One brother came the other day,
Jumatatu hapa.
on Monday.
Kazi imemaliza miezi.
They worked for months.
Yeye kwa saa moja alifanya akaimaliza.
For only 1 hour, he did everything.
Sasa hawa wanafanya kazi gani hapa?
So what are they doing here?
Samie, wapatie tikiti waende, kila mmoja aende bara huko na huko.
Sammy, give them the fare to go back to their homes.
Wandugu wanatoka Mombasa watakuja fanya kazi.
Brethren will come from Mombasa and work here.
What?
What?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio uliona wakati wa mchungaji wa ndugu alikuwa.
That's why you see during the era of the shepherd of the Lord, people used to escape him.
Lakini Mungu akanijalia mwisho wake nikamuelewa.
But God enabled me at last to understand him.
Kukemea huko ni upendo.
That was love.
Maana nilikuwa naishi hapa mtu wa hila, wa manunguniko.
Because I was living a guilt person yesterday, murmuring.
Sasa inakuwa opposite vile ninavyotaka angaa nisemwe mema na vinakuja vingine.
So it becomes opposite. The way I wish to be praised, it comes differently. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana mwisho wa yote akanijalia kumuelewa.
But at last the Lord enabled me to understand him.
Hataki uvivu,
He doesn't want laziness.
anataka mtu wa kusema kweli,
He wants one who says the truth.
mtu asiye na hila,
One who is not gay.
aliye na amani kila saa.
Who has peace every time.
Si mtu yuko hapa lakini katikati ya wandugu anaishi kama apendaye na huko ana uadui.
Not staying here, but in the midst of brethren, he's living as if he loves. That is, this is a sorcerer in the grove.
Huyu ni mchawi. Na Biblia inasema mchawi na uwawe.
And the Bible says a sorcerer to be killed.
Ndio utaona ule uzima unapewa ndugu wasio wenye upendo, wewe huupati.
That's why you see some brethren have the life you don't have.
Maana unaishi na hila.
Because you're living a gay life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio la mwisho likaja hapa hapa Jumatano.
That's why the last one, on Wednesday, was seated here.
Akasema Rimba amekuwa shetani kwa kazi za Mungu.
He said, Rimba has become the devil in the work of God.
Go away.
Let him go away.
Go.
Go away.
Bomu ya mwisho ilikuwa ni nami nashukuru Mungu akaniponya hila.
The last bomb. And I thank God, he healed me from guiltness.
Nikasikia kule moyoni siendi mahali.
I felt in my heart, I'm not going anywhere.
Mwingine akanambia enda, niende wapi?
One told me, leave. Where should I go?
Nikamfuata pale kwa ofisi.
I followed him in the office.
Akasema sitakubali nife dhambini.
I said, I won't accept to die in sin.
Wacha niende nikathibitishe kama kweli jana aliposema go away ni kweli amimi ni business, nitoke hapa.
Let me go and confirm truly. If he chased me away yesterday, it's true, he's so serious, I leave this place.
Maana mimi sina kwa kuenda.
Because I don't have another place to go.
Niko hapa hata kama nikufagia mtaro, ufundi umenishinda ni sawa.
I'm here, even if it means keeping the trench clean, I'll do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikunyamaza, nimwambie Bwana asifiwe, huku ndani nina vita.
I never kept quiet and tell him, praise God, yet I have battles in me.
Nikaenda kamwambia ni kweli mimi nimekuwa shetani.
I went to him. I told him, it's very true, I've become a devil.
Sasa chagua mistiri, hata kama mtoto mdogo, mimi nitakuwa nyuma yake, lakini sina kwa kuenda.
Now then, just choose one to lead this work. I'll walk behind him. But I don't have any other place to go.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Alhamisi hiyo
And that Thursday,
hakuwa yeye wa jana, maana mhubiri akiwa jukwani si yeye yule umjuaye,
he was not the same like the other day. Because on the pulpit, a preacher is not the one you know in nature.
umwana, umuke, unani,
Whether a child, a woman, or whoever you are.
yeye litokalo kinywani lile Mungu amempa.
What comes from the mouth, God has given him to speak.
Si kwamba ana uadui na mtu, ni roho anakutakia mema.
Not because he has, it is a spirit wishing you good.
Akasema Rimba, si hivyo, si hivyo kabisa.
He said, remember, that's not the case. That's not the case totally.
Mimi nataka mchonyi aokoke hapa ndani,
I want the Chonyi man to be saved in you.
zile nundunundu zitoke hapa ndani.
The heaps
Yule anasema wanaume ni sisi, hata shati tumefanya kuomba uende ukasalimie mkweo, lakini humo njiani waongea kana kwamba dunia yote ni yako.
saying we are the men. You borrowed a shirt to go and greet your... But on the way you talk as if you own the whole world.
Mchonyi huyo atoke hapa ndani.
That Chonyi man to get out of you. Okay?
Na ni kweli ndivyo tulivyo kule kwetu.
And it was very true. That's how we behave in our village.
Huwezi kitu, lakini waongea kama uwezaye.
You are not able to do something, but you speak as if you are able to do.
Umefanya kusaidiwa, lakini kusema asante waona ni ujinga.
You've been helped, but saying thank you, feel it's stupidity.
Maisha ya hila haya.
This is a gay life.
Ndio utaona watu hawafaulu.
That's why many people don't succeed.
Lakini Mungu anasema, ndugu, msiambiane uongo.
But God says, brethren, don't deceive one another.
Kila mmoja amwambie mwenzake kweli.
Everybody tell his fellow the truth.
Ndio utaona leo dunia nzima, utaona mwongofu yuko, lakini Mungu hafanyi kazi, maana mtu huyo anaishi kwa hila.
That's why today the whole world, you see the same people are there, but God doesn't work because this one is living a guilt life.
Huyu kanisani aweza kuwa mwimbaji mzuri, lakini ana njia za mabaya.
In church, he can be a good singer, but he has the ways of evil.
Sasa ana njia za mabaya, mradi waongofu hawamuoni, mradi wa ndugu hawamuoni, anakaa katika mabaya.
Now he has evil ways. So long as same people don't see him, so long as brethren don't see him, he is dwelling in evil.
Basi hasara ni yako.
So the loss is yours.
Muogope Mungu, usiogope mwanadamu.
Fear God, don't fear man.
Mwanadamu atakufanya nini?
A human being won't do anything unto you.
Umekesha gesti, waishi kama kwamba umelala nyumbani.
You've stayed in the guest house. You live as if you slept at home.
Na dhambi hii Yesu ndio maana alikuja chini ya jua akuokoe nayo.
And this sin, Jesus, that's why he came under the sun to save you from this.
Ungekuja ukasema, wandugu, mimi nina nguvu mbaya, tamaa mbaya,
You would have come and said, brethren, I have an evil lust.
mnisaidie niokoke.
Help me to be saved.
Wandugu watakushuhudia waliokolewaje, lakini waishi maisha ya hila.
Brethren will testify to you how they were saved. But you live a guilt life.
Basi atakayesumbuka ni wewe.
So you are the one who will suffer.
Mungu hatafanya kazi na wewe, maana Kristo ni amani.
God won't work with you. Because Christ is peace.
Waishi maisha ya hila, tena umejaa ubaya, na anasema apendezwaye na uzima, tena aone siku nyingi mema, ajitenge na mabaya, tena
You live a guilt life. Again, you are full of evil. And he says, one desiring life and many days to see good things, to separate himself from evil, again,
asiishi maisha ya hila, afuate amani, amani aifuatie, amani na watu wote.
not to live a guilt life. Let him pursue peace. Let him pursue peace. Peace with all people.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani na watu wote, kwa sababu Mungu ndiye huinua na kushusha.
Peace with all people. Because it is God who exalts and abases.
Tena yeye ndiye hufanya mtu aone tabu.
Again, him
Anaweza Mungu.
makes one get to trouble. God can make you that way.
Alifanya hivyo kwa Ayubu, hata akamwambia Shetani, gusa popote
He did that way to Job. And told the devil, touch every area.
popote pale.
Every area.
Hata Ayubu anateseka, majipu kila mahali.
Job was suffering of boils.
Mungu yeye ashangai, anajua tena naweza kumuokoa hivyo hivyo kama ataniamini katikati na tabu zile, tena mimi nitamuokoa.
God is not shocked. He knows I can save him all the same. If he'll believe in me, in the problems, again I'll save him.
Na dunia hii wema hauji mpaka upitie kwa tabu.
And on earth here, nothing good will come until you go through problems.
Ukiona wengi waliofaulu walipitia katika mitihani ya shida, kulala njaa, biashara ya masumbufu.
When you see men who succeeded, they encountered problems, going without food, the business in complication.
Hata ukiona nyumba ina amani ilipitia kwa misukosuko,
When you see a house with peace, it went through a lot of shaking.
na Mungu anaona, lakini paka upite kwa mitihani hiyo ya misukosuko, upitie kwa Mungu akuone una nidhamu katika misukosuko hiyo, tena umtii yeye, utende mema.
And God was seeing all this. But it's until you go through these examinations, God to see you with the discipline. In the same problems, again you obey him.
Katika vita nyumbani, tena usimtende Mungu dhambi.
In the battles at home, again, don't commit sin unto God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kweli nyumbani hamna amani na mke na mume, lakini Mungu akuone
No peace at home between you two. But God to see you,
hutendi dhambi.
you don't commit sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho, kwa sababu umeifuatia amani na umejitenga na mabaya, uzima utakuja hapa.
Tomorrow, because you pursue peace and you separate yourself from evil, wellness will come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Uzima utakuja hapa, mema yatakuja hapa.
The wellness will come here. Good things will come here.
Lakini wewe umepigwa teke siku moja na mume au na mke amekupiga teke au kutendea mema siku moja siku mbili, unaenda mabayani tena, wataka uzima tena, wataka mema, wataka njia zako ziwe nzuri, Mungu aonekane kwa biashara zako pamoja na mabaya ulionayo.
But for you, you've been kicked away by the husband one day, or maybe by your wife. She hates you, maybe doing something evil to you. You go to evil. Again, you want life. You want good things to come unto you. You want your ways to be directed. God to be seen in your business, together with the evil you have.
Hapana, tafuta amani uifuatie.
And no, it can't happen that way. Seek peace and pursue it.
Hata ujapopigwa mateke, wewe usiende mabayani.
Though you are kicked, you don't go to evil.
Midomo yako isinene hila, ulimi wako usinene mabaya ya kutia uchungu, ya kufanya mwingine atishike, hata ajinyonge, ajione hafai.
Your lips not to speak guile. Your tongue not to speak evil. Getting people to bitterness, making one scared, and even strangle himself. Feel not worthy.
Tenda mema.
Do good.
Mungu ukimuomba Kristo Yesu Bwana wetu atafanya kazi, maana yeye ni amani.
God, when you pray unto him, Christ Jesus our Lord, he shall do the work. Because he is.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni amani.
He is peace.
Je, wewe wapendezwa na uzima na siku nyingi uone mema?
Do you desire life? And many days to see good things.
Tafuta amani uifuate.
Seek peace.
Tusomee hapo hapo tena.
Read for us again the same.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanya kazi huku unanung'unika,
You are working at the same time murmuring.
tajiri
The boss,
hata kama yeye hakutendei haki, usiishi maisha ya hila, kuharibu kazi zake, kukosa uaminifu kazini pale.
even if he doesn't do right to you, don't live a guilt life and destroy his works. Failing to be honest at work.
Chukua iliyo haki yako, alafu sasa muombe Mungu.
Take what belongs to you. Then pray to God.
Hutendi mabaya pale, unafanya kazi kwa uaminifu,
You don't do evil there. You are doing the work with honesty.
kwa sababu umekuwa mwaminifu
Because you are faithful.
katikati ya hali ya mazingira ambayo si ya kuwa mtu awe mwaminifu,
In a surrounding for you not to be honest.
lakini wewe umeogopa Mungu kudumisha uaminifu pale.
But you feared God to keep faithfulness here.
Mungu kesho atakupa mema iliyo haki yako, atakupa mema iliyo haki yako, atakupa mema iliyo haki yako.
God tomorrow will give you good things, which is your right. He'll give you good things, which is your right. He'll give you good things, which is your right.
Maana ulidumisha uaminifu mahali ambapo si rahisi mtu kuwa mwaminifu.
Because you are faithful, where it's not easy for one to be faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Umetenda haki, umetia amani.
You've done righteousness. You've put peace.
Mungu anasema umependezwa na uzima, utaona uombalo Mungu anakupa, maana Mungu ni amani.
God says, you desire life. You will see what you pray, God gives unto you. Because God is peace.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Utaona uombalo Mungu anakusikia.
You will see whatever you pray, God hears you.
Na kesho Mungu atakutoa kwa dhiki ile, kwa maonevu yale, uwe na chako binafsi.
And tomorrow God will take you out of that tribulation, from that oppression. You have your own personal item.
Hata watu washangae na jirani yule, hali aliyokuwa nayo yule,
People to be surprised. And this neighbor, the state he was in,
na alikuwa kazini kwa tajiri mwenye vitu, anatunza mashamba yake na mifugo, lakini hukufanya hila kwa kazi ile ya bwana kubwa yule, hata uibe mifugo yake uiuze kwa siri, useme kondoo wake amepotea, na kumbe wamemficha, nao wameenda sema acha mimi niibe nikauze, au niende nikafiche kwa jirani anifugie.
he was working where the boss had everything. He was keeping his farms and all the livestock. But you never committed you are not guilty in his work, and even steal his livestock and sell secretly. You say his sheep is lost. Yet you've hidden, saying, let me go and keep in my neighbor's place.
Kitu chochote ambacho unakipata cha rahisi tu hivi hivi hakitakaa.
Anything you obtain, easily, easily, won't last for long.
Weza kwa kweli na mifugo mingi, lakini ulipata tu kwa njia ya rahisi,
You can have a number of heads of livestock, but you obtained in a very cheap way.
utakuja potea kwa siku moja hata au kwa mwezi mmoja.
They'll all be lost in one day, maybe in only 1 month.
Hata watu washangae, amerogwa na nani yule?
People to be surprised, who has bewitched this person here?
Lakini mema yajayo, maana ulipitia kwa discipline, kwa hali ngumu.
But the good things that come, because you went through the discipline in a difficult state.
Hali ilikuweko kazini, unachunga mifugo ya mtu na anakudhulumu kwa mshahara, na hutendi dhambi, hutendi mabaya, unatunza mifugo yake hiyo.
The state was there at work. You are keeping somebody's cattle and is oppressing you, not giving enough salary, and you don't commit sin, you don't do evil, you keep his livestock.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utakuja toka pale uanze na mwanambuzi na mwanakondoo, uone zinazaana mbili mbili.
Tomorrow, you leave this place, start with a yak, with a sheep, you see them multiplying double and double and double.
Haleluya!
Hallelujah.
Uone zinazaana mbili mbili.
You see them multiplying double and double.
Hata watu washangae.
People to be surprised.
Mchungaji akitoka malishoni amebeba huko, amebeba huko, amebeba huku na huku na huku.
When the shepherd comes from the field, you are carrying this side and this side.
Ni nini? Ah, kondoo imezaa.
What is it? The sheep has multiplied.
Kesho tena nyingine.
Tomorrow again another one.
Maana ulitunza mali ya mwingine wakati ana hali ngumu ya kukufanya utende mabaya, lakini ulijitunza usifanye mabaya.
Because you took care of somebody's property. At a time it was difficult for you to stay with him. But you are cautious not to do evil.
Amen.
Amen.
Mema yatakujia kesho ya kuwa na chako kwa njia ya halali ambacho kimeamriwa na Mungu mwenyewe, na hicho kitadumu milele na milele, hata vizazi na vizazi.
Good things, they'll come unto you tomorrow. For you to have your own thing in a legal way, which is commanded by God himself. And that one will last forever and ever. Even generation to generations.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ulidumisha amani mahali hakuna amani.
Because you are faithful where Faithful was not to be done.
Ulidumisha upendo mahali hakuna upendo.
You loved where there was no love.
Haya, omba mema.
Now pray for good things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana atakupa mema, atakupa uzima.
The Lord will give you good things. He'll give you life.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Na hiyo ndio haki, na huo ndio ufalme wa mbinguni.
And that is righteousness. And that is the kingdom of heaven.
Ndio waweza kushangaa mimi ni mwongofu, naomba mengi, imani ninayo, nafunga hata wiki nzima.
That's why you may be surprised I'm saved. I pray for so many things. I have faith with me. I fast the whole week.
Kufunga si kubaya, lakini saumu ambayo imejaa vita moyoni na uchungu moyoni haifai kitu.
Fasting is not bad. But fasting, full of battles in your heart and bitterness in your heart, nothing will happen.
Hata ukafunga mwezi mzima, lakini umejaa uchungu na vita, sadaka yako hiyo haina maana, dhabihu yako hiyo haina maana.
For how long you fast, but you are full of battles and bitterness, no need for your offering. Your offering doesn't mean anything.
Maana kikubwa Mungu atakacho ni utiifu, ni utiifu.
Because the greatest God wants is obedience. Obedience.
Utiifu ndio Mungu anataka.
Obedience. That's what God is looking for.
Toa kweli dhabihu ya kupendeza, lakini mara baada ya hapo watenda dhambi.
You give your offering truly to please. But after that, you commit sin.
Dhabihu si kitu kuliko kutii neno la Mungu, amani na watu wote.
The offering is not more than obedience. The word of God. Peace with all people.
Anasema tafuteni.
He says, seek.
Haleluya. Je, ni wewe unaishi kwa hila?
Hallelujah. Are you the one living a guile way?
Tuweza kushangaa na mimi ni mwongofu, na zile baraka na ule amani na ule uzima watu wapatao uko wapi?
You may be surprised I'm saved. The blessings, the peace, the life people find, where is it?
Maana midomo yako imejaa mabaya.
Because your lips are full of evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Imejaa hila na ulimi wako umejaa mabaya ya kutokayo katikati ya majirani, si ya kutia amani, ya kufanya mtu akose usingizi.
Full of guiltness. And your tongue is full of evil. What comes out of your mouth doesn't give peace. It makes one fail to sleep.
Unapoteta na mtu maana amekukosea kidogo, yale yanakutokea ya kufyoa, hata mtu ataenda kosa kula, ajione si mtu, maana wamnenea mabaya
Whenever you argue with anyone, because it's wrong somewhere, what comes out ridiculing, one will fail even to eat and feel nothing. Because you speak evil unto him
na ya kuogofya.
and to make him scared.
Kuna watu wanajua kutisha mtu, ukimkosea
There are people who know how to scare. When you are wrong unto him,
utafikiria utakufa kweli kesho.
you will think maybe you'll die tomorrow.
Midomo yake hii
His own mouth,
imejaa matisho mengi mengi,
full of threats.
utatoka hapo watetemeka.
You leave that place trembling and trembling.
Na kwa kweli na ile hofu yako ile, utaona kichwa kimekuja, utaona tayari hey, labda yale alisema yamekuwa kweli, alisema sitaona mema, na kumbe ni mtu tu amejaa shetani wa chuki na ukaidi.
And truly, for the fear you have, you will see the headache coming. You will think maybe what he said, they've come to happen truly. He said, I won't see good things. Yet is someone full of the satanic way, hatred.
Midomo yake imejaa mabaya, ulimi wake umejaa mabaya, ni mtu wa hila.
His lips are full of evil, the one who is guile, not knowing he doesn't have the power.
Usijue ya kwamba yeye hana uwezo. Hana uwezo, mwenye uwezo ni Mungu.
He doesn't have the one with the power is God.
Muogope yeye.
Fear him.
Yeye ajapokutukana, ajapokutendea mabaya, wewe tenda mema.
Though he insults you, though he does evil unto you, you just do good.
Anasema Paulo, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
He says, Paul, don't be overcome by evil, but overcome evil with good.
Atakaye uzima na siku nyingi aone mema, atatafuta kwa bidii kutenda mema.
One desiring life and many days to see good things, he'll follow diligently to do good.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawashuhudia juzi hapa, mwana mwenye hila nyumbani
That's what I told you the other day here. A guile child at home
ana hatari, na akijua amekosa,
is so risky. And once he knows he's wrong,
huko ametoka amefanya lisilofaa.
where he came has done something wrong.
Hata alikuwa akilala ni atake mwenyewe kuamka saa 3,
He used to sleep and wake up very late at around 9 in the morning
hata aseme kuna vyombo vichafu, acha niamke nioshe.
to wake up at least and clean the utensils at home.
Lakini akijua nimekosa hapa ndani ya nyumba
But once he makes a mistake in the house,
au huko ninakotoka nimefanya neno lisilofaa, mwana wa hila,
or where he came from, he has done something not good, a guile child,
utaona hata zile kazi ambazo mama
you will see the work that the mother
mpaka aseme mpaka aseme mpaka aseme, hata mate yakauke.
used to speak and speak and speak and even dry up in the mouth.
Utaona ameamka saa 10 za usiku.
You will see the child waking up very early at 4.
Hata mkiamka ameosha vyombo, amepiga deki nyumba,
When you wake up, he has washed the utensils, mopped the house,
hata amerudi kulala.
and gone back to sleep.
Ni nani amefanya kazi? Ni mimi mama.
Who has done this? It's me. What?
Lengo mama au baba akisikia yale maovu au akigundua ubaya umefanyika, hata wasimdhanie ni yeye.
The intention, the mother or the father to hear the evil, and once they realize you've done something wrong, not to think you're the one who have done that.
Hata watu wakasema fulani au mwana huyu tulimuona mahali pale na pale na pale, usiku wa jana tulimuona kwa guest huko Mariakani Mombasa.
Even if people say so and so, oh, this child, we saw him here and here. Last night we saw him in the guest house in Mariakani.
Mwanangu huyo ambaye saa 10 ameamuka amepiga deki nyumba, mumemuona saa 9 wapi huko?
The parents will say, my child was woken up very early and kept the house clean. Where did you see him?
Usije ukaamini.
Lest you believe he has done that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ila
Guileless.
masema Mariamu mlimuona Mariakani saa 6 za usiku.
You say, Mary, you saw Mary in Mariakani. Midnight.
Uongo.
That's a lie.
Angeamkaje saa 10 na akafanya kazi zote za nyumbani saa 11 amemaliza tena?
How would she woken up at 4, finish up all the work? By 5, she was done with everything.
Hata yeye ndiye ameamka wa kwanza.
She woke up early, the first person.
Uongo.
That's a lie.
Lengo usije ukaamini.
The intention less to believe.
Mtu wa hila huficha uovu.
A guile person covers evil.
Ana dhambi nyingi, shida inapokuja za kunena, hata afikie mema.
Has so many sins when problem for him or her to get to good things.
Mtu wa hila ana mizigo mingi mikubwa mikubwa, hata afikie mema.
A guile person has so many for him to attain good things.
Kataa hila, ogopa Mungu.
Reject guiltness and fear God.
Mungu akujalie roho ya hofu.
God to enable you the spirit of fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Muogope Mungu.
Fear God.
Yeye ndiye huisha hufisha.
He is the one who destroys and brings back to life.
Na Yesu alimwaga damu kwa ajili ya dhambi.
Jesus shed the blood for the sake of sin.
Umeona Mungu amekufanikisha, mtumikie yeye siku za kufanikiwa kwako.
You've seen God prospered you. Serve him in your prosperity.
Muinue yeye, mpe yeye utukufu.
Exalt him. Give him glory.
Siku za shida zikija, utamuita, anasema atakuokoa.
When problems come, you will call upon him. He says he shall save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tolee Bwana dhabihu za kushukuru.
You give unto God thanksgiving.
Haya, niite siku za shida, nitakuokoa na mimi na wewe utanitukuza.
Now call me in the days of trouble. I'll save you, then you'll glorify me.
Amen.
Amen.
Ndio Yesu mwenyewe ambaye ndiye tunamfuata hakuishi maisha ya hila.
That's why Jesus himself, whom we pursue and follow, never lived a guilt life.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 2:22
I read for us 1 Peter 2:22.
mpaka na 3, alafu tumalize na Zaburi huyo. Waraka wa Petro wa kwanza
1 Peter
mlango wa 2 mstari wa 22.
2:22.
Yeye mwenyewe alipoteswa
He himself, when he was afflicted,
hakuregesha mabaya,
he never returned back evil.
alipotukanwa hakuregesha matukano, alipotendewa mabaya hakuregesha mabaya, wala anasema hila haikuonekana kwake.
When he was reviled, he never reviled back. He never returned back evil. He says again, guiltness was not seen in him.
Alidumu kupenda watu Kristo Yesu.
He endured to love people, Christ Jesus.
Ndio maana hata kifo kilipokuja, alipowekwa ndani ya kaburi,
That's why when death came, when he was put in the sepulchre,
Mungu akamfufua, maana hakuwa na haki ya kukaa huko chini.
God resurrected him because it was not right for him to be down.
Bwana akamleta juu tena, akamuhuisha tena.
The Lord resurrected him again and restored him back to life.
Tusomee
Read for us.
waraka wa Petro wa kwanza 2:22 mpaka 24 mpaka 23.
1 Peter 2:22 to 23.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumie kwa haki.
Basi.
Who did no sin, neither was guile found in his mouth, who, when he was reviled, reviled not again. When he suffered, he threatened not, but committed himself to him that judgeth righteously.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya.
When he was reviled, he never reviled back. When he was afflicted, he never threatened.
Alikuwa mwana wa Mungu, ana uwezo wote.
He was a child of God. He had all the dominion with him.
Akisema shikwa na mabaya waweza shikwa kweli, maana yeye ndiye mwisho.
When he subjects you to evil, you can't be, because he's the ultimate.
Lakini hakutisha mtu yeye, maana amemtendea mabaya.
But he never scared anyone because someone has done something evil to him and cursed him, evil to come upon you.
Hata amunenee ya kumulani, wewe upatwe na mabaya.
What?
Hakuogofya mtu.
He never threatened anyone.
Na kuna waongofu humu, na wanadamu wamejaa kuogofya watu.
And there are saved people here. Human beings full of threatening people.
Ukamtendea jambo kosa kidogo, ana misemo ya kuogofya, ya kutisha.
Should you mistake him a little bit, Here's the man of speech to scare you.
Nitakuona kama utafaulu, nitakuona kama utapata amani.
I'll see whether you'll succeed. I'll see whether you'll get peace.
Wajifanya wewe hati umetajirika, nitakuona kesho kama utakuwa hapo kesho.
You pretend you are rich. I'll see whether tomorrow will be right there.
Na yote hayo ananena na hana uwezo.
All this is speaking, yet he doesn't.
Atajirishaye ni Mungu, na awezaye kufanya mtu awe fukara ni Mungu.
One making one rich is God himself. And one who can make one bankrupt is God himself.
Na usipokuwa na kuamini Mungu, hata utaondoka hapo kweli utasema mimi ni basi.
And if you don't believe in God, you leave that place panicking.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni hasira tupu tu hizi.
And this is just anger.
Na Yesu, Biblia inasema Yesu alipoteswa yeye hakuogofya watu, lakini alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
And the Bible says, when Jesus was afflicted, he never scared people. But he dedicated to him who is a righteous judge, God.
Ni Mungu. Hakuregesha matukano yeye, wala atishe watu.
He never reviled back or scare people.
Hata Petro alipochukua kisu, anaona watu wanakuja kumshika Bwana Yesu,
When Peter took a knife, he was seeing people coming to arrest Jesus.
akakata sikio la,
He chopped off somebody's ears down.
akamwambia Petro,
He told him, Peter, what?
hujui anayeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga?
Don't you know one killing with a sword shall die by the sword?
Si mimi na uwezo wote wa kufanya nitakalo.
I have all the power to do what I will to do.
Akachukua sikio Yesu akaliregesha sikio la,
He took the ears and mounted back.
akalibanisha tena gidi, maana yeye ni uzima.
He mounted back the ears because he is life.
Sikio limekatika tena, Yesu akachukua akalibandika
The ear chopped off. Again, Jesus mounted back to the position.
na hata hapa kuonyesha kidonda, maana alipoweka pakashikamana,
And he mounted back to the right position because he is life.
maana yeye ni uzima yeye. Haleluya!
Hallelujah.
Ukimwamini yeye ni uzima.
When you believe in him, he is life. Okay.
Kamwambia Petro, usifanye hivyo, mimi nina uwezo wote, lakini mimi sikuja kuangamiza, nilikuja kuokoa.
He told him, Peter, don't do so. I have all the dominion with me. But I never came to destroy. I came to save.
Haleluya!
Hallelujah.
Petro amependa Bwana Yesu sana, anamtetea kwa kila njia.
Peter loved the Lord Jesus so much. He was defending him in all ways.
Watu wanakuja wanamshika, kwa nini?
People come and arrest him. Why?
Kumbe yeye anatembea na kisu, akakata sikio.
Yet he's walking with a knife and chopped off the ear.
Kwa ule upendo mwingi alitembea na kisu alipojua Bwana Yesu
For the much love, he walked with a knife knowing Jesus.
watu hawana amani na mema anayoyafanya Wayahudi wale, yeye alitembea na kisu,
People don't have peace with the good he does. The Jews here, he walked with a knife.
na Yesu hakujua ana kisu.
And Jesus never knew Peter has a knife.
Lengo amlinde Bwana Yesu.
The intention to secure the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Akamwambia Petro, sivyo,
He told him, Peter, that's not the case.
mimi nina nguvu zote na uwezo wote,
I have all the power and the authority,
lakini sitishi watu.
but I don't scare people.
Haleluya!
Hallelujah.
Muogopeni Mungu, vijana kwa wazee, kwa wasichana, mulio hapa, mulio nje, kote mliko, ni Amerika, ni wapi, ni Dubai, muogopeni Mungu kama Yusufu alivyoogopa Mungu.
Fear God. Men and women, boys and girls, those who are here in the whole world, be it in America, Dubai, fear God. Like Joseph, how he feared God.
Yuko nchi ya Misri, ameuzwa kwa Potifa, mkuu wa askari wote Misri, na mke wa Potifa amemtaka.
He was in Egypt, sold in Potiphar's place, the king of all the army in the Egypt, and Potiphar's wife has attacked him.
Mungu akamjalia hofu ya Mungu, hakutenda dhambi, hakuangalia huku na huku, mwongofu hayuko,
God enabled him the fear. He never committed sin. He never looked around, no sad person is around me.
hakumtenda Mungu dhambi.
He never committed sin to God.
Mbona wewe waishi kwa hila?
Why do you live a good life then?
Unapotembea Mombasa ni wapi, waangalia huku na huku kama huoni mwongofu.
Whenever you walk in the town, you look around, no sad person around you.
Ogopa Mungu mwenye kuuisha na kufisha, ainuaye na kushusha, abarikie na kulani, afukarishaye yeye hufanya mtu awe fukara, tena hufanya mtu awe tajiri.
Fear God who destroys and brings back to life. One exalting and abases. One blessing and cursing. One making one bankrupt. He makes one bankrupt and again makes one rich.
Umutolee kwa moyo mweupe zaka na dhabihu na shukurani, si kwa hila ili watu wakusifu.
You give unto him with a pure heart tithe offerings and thanksgiving, not with guiltless people to praise you.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa sababu watu wakubandike vyeo.
Not for people to promote you.
Ukiona ndugu anasema nilitumika pale, nilitumika pale, na wandugu hawanitambui, alitoa kwa hila.
When you see a brother saying, I served here and served here, and brethren don't acknowledge me, he gave with guiltness.
Utambuliwe na nani?
To be acknowledged, you served God.
Nao ulitumikia Mungu.
Who to acknowledge you?
Haleluya!
Hallelujah.
Nani akutambue?
Who to acknowledge you?
Mungu akutambue.
God to acknowledge you.
Mungu maana yeye ndiye utajirisha na yeye ndiye hufanya mtu awe maskini.
God, because he's the one making rich and is the one making one to be bankrupt.
Wanadamu wakatae, wapende mema, Mungu ataamuru kwako.
Human beings, to like or not, God will command good things unto you. You're waiting your east.
Na ni shangazi yangu, ndugu yake mama
And this is your own aunt. The sister to my mother,
wanyanya mdogo,
my step-grandmother's daughter.
ukimwangalia sura yake ni kama mamangu,
When you look at her, she looks alike My mother.
Hata yeye akaniambia wewe si ni mwanangu.
Till she said, you are my son.
Lakini mimi nikasema kwani tutafanya nini?
But I said, what will you do here?
Si ni kucheza tu.
We are just dancing here.
Maana kulikuwa na disco hapo kwa kina nyanya mjini hapo.
Because we had a disco in my grandmother's place.
Sijui anaitwa makazi ni watoto wa mjomba yangu wale.
I don't know, my uncle's daughters.
Sijui mnawaitaje kizungu, wewe unajua.
I don't know how do you call them.
Haleluya. Sijui ni manisi, sijui ni manephew, sijui akina nani.
Hallelujah. The nephews and niece.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tumeingia disco.
Now we go to the disco.
Kila mmoja ana wake, mimi sina.
Everybody has a lover. I don't have.
Na yeye wale ambao wametangulia ni ndugu zake, ni watoto wake, ni watoto na ni wengine ni mimi ni mwana wa laana, nilichukia baba.
And those who came first are her children. And some are just. A child of a curse, I hated my father.
Na ujue mwana ukiwa na uchungu na baba na mama, laana hiyo kwa vile ukikataa wazazi umejikataa mwenyewe.
And you should know once you are bitter to your parents, because you reject your parents, you reject yourself.
Utaongozwa kufanya maneno ya kuwa ufe.
You will be led to do something that will lead you to death.
Uovu wowote shetani atauleta kwako.
Any evil the devil will bring unto you.
Utaenda kuingia kwa baya ambalo hata hujui, hata ungeingia.
You will get to evil not knowing how you got inside.
Na mimi ni mwana wa laana, sina amani na babangu, hata namuwaza asiweko.
I'm a child of a curse. I don't have peace with my father. I think of him not to be present in this world.
Nikamwambia kwani nitafanya nini?
I told her, what will you do here?
Si nikucheza tu.
We're just dancing.
Nikamkazia macho.
I was so honest to her.
Si mimi ni shangazi yako mama mdogo.
I'm your aunt.
What will I do? Si mimi ni shangazi yako. Kamwambia hakuna.
I told her nothing like this.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatufanyi kitu.
There's nothing we'll commit here.
Basi huyu angaa ni mchezo wa kushikamana.
So at least, why don't you hold your hands?
Hata mtoto si ushikwa na shangazi yake wanaenda dukani.
Okay.
Hiyo si dhambi.
Your aunt can hold your hand. You're walking to market.
Lakini wakugongana kiuno
But now you're hitting your waist now.
ndio kukaja kaswende za laana sasa.
That's why the syphilis of a curse came unto me.
Kama si Mungu huyu ndio weza kuona watu wanatembea wako hivi.
If it were not for this God, that's why you can see people walking and bending this way.
Huoni kuna wengine wanaenda
Don't you see some people walking this way?
alikomboka. Maana kiuno hiki hiki mkimfuata kama si ajali kuna dhambi hapa ya mauti.
Because this same waist, you follow him. If it's not an accident, there must be sin here.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama si Mungu huyu
If it were not for this God,
ugonge makalio ya shangazi.
you hit your aunt's waist.
Mungu nashukuru aliyemuinua baba mwanzilishi akampa ufunuo huu.
I'm grateful to God who gave the revelation to our father.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ogopeni Mungu.
So fear God.
Usiwe mtu wa misemo ya kutisha watu, kutukana watu.
Don't be one who scares people with their utterances.
Tunasema alipoteswa hakutukana.
The Bible says when he was afflicted, he never reviled.
Mume amekukosea kidogo, mke mwenzako amekukosea kidogo, ni jirani amekukosea kidogo, una maneno ya kuogofya, ya kutisha.
The husband has mistreated you somewhere. Your own partner can, a neighbor has mistreated you somewhere. You have the words to scare him. What?
Tena wataka mema,
Again, you want good things to come unto you.
unaitwa mchawi.
You are called a sorcerer.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu akunenea yapo ya kutisha,
Whatever one does to scare you,
hayo yanaitwa maji ya moto, hayachomi nyumba.
that is called the hot water. It can't burn down the house.
Muogope Bwana Mungu aliye juu.
Fear the Lord God above.
Mupende mtu kama huyu, mpe sukari apike chai, tena kutoka ndani ya roho yako, ukijua hajui afanyalo.
Love such a person. Give him the sugar to prepare tea. And again, from down your soul, knowing he doesn't know what he does.
Muogope Mungu aliye juu.
Fear God above.
Tusomee Zaburi 33 tumalize.
Read for us Psalms 33, we finish up.
Neno hila, kataa maisha ya hila,
The word, guileless. Reject a guilt life.
utafute amani uifuatie, usimtende Mungu dhambi.
Seek peace and pursue it. Don't commit sin to God.
Tusomee 33 mstari wa 8
Psalm 33, verse 8
mpaka 10 mpaka 11.
to 11.
33 Zaburi
Psalm 33,
8 mpaka 11.
8 to 11.
Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spake and it was done. He commanded and it stood fast. The Lord bringeth the counsel of the heathen to naught. He maketh the devices of people of none effect. The counsel of the Lord stand forever, the thoughts of his heart to all generations.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nchi yote na imwogope Bwana,
He says, all the earth to fear the Lord.
wote wakao duniani wamche yeye, maana yeye ndiye husema jambo liwe.
All inhabiting the world to fear him. Because he's the one allowing something to happen.
Si huyu mwanadamu mwenzako huyu anakuambia maneno ya kutisha, wewe utaliwa na kunguru.
Not to a fellow human being to say, scaring you, you will be eaten by a raven.
Hata aseme yote, wewe mpende, muogope Mungu.
Whatever he says, you love him. Fear God.
Tafuta amani uifuatie hiyo, maana Mungu hakai na watu wenye chuki na uchungu.
Seek peace and pursue it. Because God doesn't abide with people with hatred and bitterness.
Anaposema hodi nyumbani mwako, usimpikie chai huku una uchungu.
Whenever he knocks on your home, don't prepare tea full of bitterness in it.
Samehe ajui afanyalo.
Forgive, he knoweth not what he does.
Bwana Yesu na Mungu Baba watakuwa upande wako,
Lord Jesus and God the Father will be on your side.
na uombalo Bwana atatimiza,
And what you pray for will come to happen.
maana huna kizuizi.
Because you don't have the hindrance with you.
Yeye ndiye anasema hufanya jambo liwe tena, hufanya jambo lisiwe.
He the one say, he makes something happen, and again he stops something from happening.
Muogope yeye Mungu.
Fear him, God.
Wakubwa kwa wadogo, mjaliwe hofu ya Mungu.
Young and old, be enabled the fear of God.
Mtumikie yeye Mungu.
Serve him, God.
Amekupa mengi au machache, mtumikie yeye.
He has given you plenty or little, serve him.
Usitafute upendeleo kwa wanadamu, wanadamu wakupe sifa.
Don't seek for favor from men. Human beings to acknowledge you.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetumikia Mungu, msifu yeye.
You served God, praise him.
Kaona mhubiri mmoja anasema,
I saw one preacher saying, I
mimi sipendi watu waniletee, oh, matoleo yangu ndio hii, pelekeni huko huko.
don't love people to give me handouts. Take them there.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unaniletea fungu kubwa hili,
Because you bring me this package, you want me to favor you
wataka mimi nikupendelee, nikuweke kiti cha mbele,
and set you on the forefront seat,
na yule mwingine naye asiye na kikubwa.
and the other two with something little. What about it?
Haleluya.
Hallelujah.
Wako wafanyao hivyo kwa kutafuta upendeleo, kwa hila.
There are those who do that way, seeking favor with guiltness in.
Tumikia Mungu ukijua wamtumikia Mungu aliye juu, si kwa kutaka upendeleo kwa wanadamu.
Serve God, knowing you're serving him, not seeking recognition from men.
Na mwanadamu hawezi kuzuia baraka zako maadamu wewe huna hila moyoni,
And a human being can't stop your blessings. So long as you are not guilt in your heart,
unatafuta amani na unaifuatia.
you are seeking peace and pursuing it.
Akufanyaye mabaya wewe unatenda mema, huko ndio kuogopa Mungu huko.
When doing evil unto you, you do good back. That's why you fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo haya, omba sasa.
The Bible says, now pray.
Omba amani kama Bwana hatakupa.
Pray and seek for peace. The Lord, pray for good things if the Lord won't give.
Omba mema kama Bwana hatakupa. Omba uzima kama Mungu hatakupa.
Pray for life if God won't give you.
Kristo Yesu atafanya na mwanadamu hatazuia.
Christ Jesus will do that. And a human being won't stop it.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe mtu wa hila?
Are you a guilt person?
Mwambie Bwana mchana wa leo,
Tell the Lord this afternoon,
niokoe nisiishi maisha ya hila wokovuni.
save me not to live a guilt life in salvation.
Unijalie kuwa yule akuchaye wewe na akuogopaye wewe, akuchaye wewe na akuogopaye wewe maishani mwangu mote.
Enable me to be one who fears you and fearing you, one worshiping you and fearing you in my whole life.
Uniwezeshe kukucha wewe, kuogopa wewe, nisiishi maisha ya hila.
Enable me to fear you and adore you. I should not live a guilt life.
Unitie nguvu kuifuatia amani kila wakati, ili nisiishi humu kwa hasara.
Strengthen me to pursue peace every time, so that I should not end here in vain.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Nchi yote imwogope Bwana, na wote wakaao chini ya jua wamche yeye.
The whole earth to fear the Lord, and all inhabiting under the sun to fear him.
Siishi maisha ya hila.
Don't live a gay life.
Msichana, mvulana, ndugu uliye hapo, uliye nje,
Boys, girls, brethren who are here and outside there.
huko nje huko, ukamcha Bwana kama Yusufu alivyomcha Bwana.
Outside there, fear the Lord. Like Joseph, fear the Lord.
Hata kama uko katikati ya maonevu, Bwana atafanya njia, haki yako Bwana ataileta.
Even if you're oppressed, the Lord will make a way. You are right. The Lord will bring to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Yusufu alivyojaliwa kupata haki yake.
Like Joseph, how he was unable to get his right.
Ndugu zake walimuuza
His brothers sold him
kwa uchungu na chuki, walikuwa wanaishi na yeye kwa hila, wakamuuza kwa Waishmaeli.
because of hatred and bitterness. They were living guiltily with him. They sold him to the Ishmaelites.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakampeleka Misri huko, akauzwa kwa Farao, kwa Potifa.
And took him to Egypt. He was sold to Potiphar's home.
Lakini Yusufu kuonyesha hakuwa na uchungu na ndugu zake,
But Joseph, showing he was not bitter to his brothers, he forgave them.
aliwasamehe. Mungu akamuokoa.
God saved him.
Hakumwacha katika tabu, hakumwacha gerezani.
He never left him in trouble. He never left him in the jail.
Bwana Mungu akafanya njia, Yusufu akatoka gerezani, akawa waziri katika nchi ya Misri.
The Lord God made a way for Joseph to come out of the custody. He was the minister in Egypt.
Hata wewe utakuwa waziri katika biashara.
You too will be a minister in your business.
Haleluya.
Hallelujah.
Shambani yako utakuwa waziri.
In your farm, you will be a minister.
Biasharani mwako atakufanya Bwana kuwa waziri.
In your business, the Lord will make you a minister.
Nyumbani mwako Bwana atakufanya kuwa waziri wa amani.
In your own home, the Lord will make you a minister of peace.
Vita vitaisha ukimcha yeye Bwana.
The warfare will go away if you fear him, the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nasikia sauti
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
Ukweli nasikia
Sauti ya Yesu ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
ukweli nasikia
Sauti ya Yesu ikiniita mwanangu njoo,
eta mwanangu
nitakwenda,
nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
ukweli nimlikiwe Bwana,
one mleki
Naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe. Naona maajabu Bwana akimulika.
ukweli nimlikiwe Bwana.
oh mleki
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Naona maajabu Bwana akisamehe.
Ni sauti ya Mungu
The voice of God
inasema
says,
usiishi maisha ya hila,
don't live a guile life.
maana mtu wa hila hapati kitu kwa Mungu.
Because a guile person won't obtain anything from God.
Umwambie Bwana Yesu, niumbie roho ikuchayo wewe Mungu,
You tell the Lord Jesus, create in me the spirit that fears you, God.
nisiishi maisha ya hila kanisani.
I should not live a guile life in church.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi, uliyetuita tuhesabie haki, tutukuze, na utukufu wako Baba tumeuona maishani mwako Kristo Yesu, na wewe ni yule jana, leo na hata milele. Umeona ndugu yule Bwana, ulianza kazi ndani mwake, dada yule, kijana yule, leo inafanana umebadilika, maana ameishi mtu wa hila, amerudi kuogopa wanadamu, sio wewe Mungu. Anaishi maisha ya hila, ndio maana wewe hufanyi kazi ndani yake tena. Kamjalie kila mmoja akujiaye mchana wa leo roho ya hofu ikuogopayo wewe, ikuchayo wewe Baba. Maana ulisema Bwana Yesu, hatuwezi lolote bila wewe, hatuwezi kufanya lolote. Umjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, roho ikuchayo wewe, ikuogopayo wewe, asiishi maisha ya hila. Yuko shambani, yuko shuleni, yuko kazini, nyumbani mwake, ni mwana kwa wazazi, ni mke kwa mume, ni mume kwa mke, ni mwajiriwa kwa mwajiri. Bwana, uponye watu wako kuishi kwa hila, maana hakuna asiyetaka uzima wala siku nyingi aone mema. Lakini umetuonya midomo isiseme hila na ulimi usiseme mabaya. Tutafute amani, tuifuatie hiyo. Utujalie kuweza hilo Bwana, maana hakuna atakaye mabaya, hakuna asiyetaka kuishi siku nyingi kwa mema. Uponye watu wako hila, kila aliye hapa na aliye nje. Umjalie hofu ya Mungu kama Yusufu alivyokuwa na hofu ya Mungu katika nchi ya ugeni, akakimbia dhambi. Ni wewe uliyemtia nguvu hiyo ndani mwake, mkawa na hofu ya Mungu, akakumbuka Mungu wa baba zake Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hakukutenda wewe dhambi. Kijana yule kule college aliko, ndugu yule kule kazini aliko, hofu ya Mungu iwe ndani mwake. Anashiriki mabaya akiogopa mwanadamu hanioni, na uwezo wa kumshindia dhambi unao wewe Bwana Yesu, akiamini na kukuomba wewe. Mjalie hofu ya Mungu, maana mabaya hayatamuokoa. Kila mkubwa kwa mdogo ukamjalie kukuogopa wewe, kukucha wewe, ili awe mzima na siku nyingi aone mema.
Hakuna asiyetaka siku nyingi kuona mema wala uzima. Kristo Yesu Bwana wetu uliyekuja chini ya jua, utupe uwezo huu wa kuogopa wewe. Maana wewe ulipotishwa hukutisha mtu, ulipoteswa hukuogofya mtu, ulipotukanwa hukuregesha matukano, ulijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki, ukadumu kutenda mema. Ndio maana hata ulipowekwa kaburini, mauti haikukushikilia ndani pale, ulitoka nje. Maana wewe ni ufufuo. Sante Bwana kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, usiogope mabaya.
Beloved, don't fear evil.
Shetani Yesu alimseta chini ya miguu yake.
The devil, Jesus trodden him.
Ogopa Mungu, utende haki katikati ya majirani, mbele za mumeo, mbele za mkeo, kwa wazazi wako, kwa watoto wako.
Fear God and do righteousness in the midst of neighbors, before your husband, before your wife, to your parents, to your children.
Tenda haki popote, usiishi maisha ya hila.
Do righteousness wherever you are. Don't live a gay life.
Gizani wafanya mabaya
In darkness you are committing evil.
pasipo mwanadamu kukuona.
No one is seeing you around.
Ogopa Mungu.
Fear God.
Yeye huisha hufisha, huinua hushusha, hufukarisha hutajirisha.
He destroys and brings back to life. He exalts and abases. Makes one poor and riches.
Muogope yeye.
Fear him.
Asemaye jambo liwe au lisiwe ni yeye.
Who allows something to happen and stops it to happen? God himself.
Mwambie Bwana, niumbie roho ikuchayo wewe, ikuogopayo wewe, popote pale nilipo, nitie nguvu kutenda haki.
Tell the Lord, create in me a spirit that fears you and fearing you. Wherever I am, strengthen me to do righteousness.
Nisiwe yule ambaye amejaa midomo yenye hila na ulimi uliojaa mabaya.
I should not be full of the mouth speaking ill and the tongue full of evil.
Unitie nguvu kuifuatia amani popote pale nilipo.
Strengthen me to pursue peace wherever I am.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Utuokoe mfalme wa mbingu na nchi, maana ulichagua ndugu yule na dada yule ili aone mema siku zake nyingi, siku nyingi awe mzima. Lakini angalia, amenyang'anywa hofu ya Mungu. Rohoni mwake hakuogopi wewe, anaogopa wanadamu. Wanadamu wasio na uwezo juu ya uzima wake ndio anawaogopa. Na wewe ndiwe hufanya hai mtu, na wewe ndiwe hufanya mtu asiwe hai. Mjalie kila mkubwa kwa mdogo kukuogopa wewe Baba. Uponye hila moyoni mwa yule ndugu na yule dada. Roho ya hila Bwana, uponye watu wako, ukawajalie kukaa katika kweli yako, kuishi katika kweli yako. Uponye hila Bwana watu wako. Roho ya hila haitawafaa kitu. Kuishi kanisani kama apendaye na hapendi, kuishi wokovuni kama mwenye amani na hana amani, kuishi na mume kama mwenye amani na hana amani, kuishi na wazazi kama mwenye amani na hana amani, kuishi na tajiri pasipo uaminifu na anakaa kama mwaminifu. Vya rahisi havitamuokoa, maana wokovu mpaka ugharimike. Umujalie kukubali gharama, asiwe na utajiri wa kunyang'anya watu, bali awe tajiri kwa kutenda haki. Tajiri awe tajiri kwa kutenda haki, si kwa kudhulumu watu. Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. One brother to close with a prayer.
Mtakatifu Yesu, Mungu wa missionary Mzee Elisha, baba yetu wa imani na mama mwanzilishi, uishie leo ndani ya mtumishi wako ISMAEL MWADZOMBO RIMBA. Ni wewe Bwana ambaye Bwana umezungumza nasi ukikitumia kinywa cha mtumishi wako mchana wa leo Bwana, na umeliona kanisa lako Bwana tu watu wenye hila Bwana, maana Roho wako amezungumza Bwana wiki hizi zote kuhusu neno hila, kwa sababu Mungu wewe ndiwe uliyempa missionary kutupa neno kwamba imani ni kurudia na kurudia Bwana, na ndipo tunapata imani ya kutoka mahala pale shetani ametukanyakia Bwana. Na umetuona Mungu wa mwanzilishi tu watu wenye hila katika kanisa lako Bwana, na Roho wako amezungumza kwa usahihi mwingi, Akikitumia kinywa cha mtumishi wako. Sifa na utukufu zikurudie wewe Mungu wa mwanzilishi, maana umetuona Bwana tu watu wenye hila, ndio sababu hatuna hofu, hatuna hofu yako Bwana. Nami nakutukuza nikiwa na hakika Bwana, kwa sababu ulimpa missionary Mzee Elisha kutokuwa na hila, hakuenenda katika hila, na ndio Bwana alikubali Bwana kulaumiwa Bwana kwa ajili ya jina lako wewe Kristo Yesu, na hiyo ndio ilikuwa heri yake Bwana, maana ndipo Roho wa utukufu na Roho wa Mungu alipomkalia Bwana na akatuongoza Bwana kwa siri nyingi alizotupa Bwana, kwa sababu hakuwa mwenye hila, hakuwa mwenye hila Bwana. Na leo tumetoka katika msingi huo, tunakaa watu wa hila katika imani hii Bwana, tunakaa watu wa hila katika imani yako Mungu wa mwanzilishi. Okoa kanisa Bwana na roho ya hila Bwana, ili tupate Bwana kumfata mtumishi wako anaponena nasi Bwana katika roho na kweli Bwana. Nina hakika Mungu wa mwanzilishi, vile ulivyompa Bwana mtumishi wako kunena kwa usahihi mwingi, umetuokoa Bwana, wandugu wote, wadada wote Bwana, na roho ya hila Bwana. Na toka sasa tunapotoka mji huu Bwana Mungu wa mwanzilishi, utatuumbia Bwana hofu yako Bwana mahali popote tunapotembea Bwana, tutembee tukiwa na hofu yako Bwana. Na nina hakika Bwana neno lako Bwana live Bwana lilivyozungumzwa kwetu Bwana, umeumba roho ya hofu Bwana ndani mwetu kutoka sasa na kuendelea Bwana. Nina hakika aliyedai Bwana kutoka kwako umemuumbia Mungu wa mwanzilishi na umetuondolea roho ya hila Bwana. Ninakuomba kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, zidi kumtia Bwana ushujaa Bwana uliokuwa na missionary, mtia ushujaa uliokuwa na missionary Bwana, asungumuze vile hajazungumza, atuongoze vile hajatuongoza Bwana, na kunena maneno hayo yote Bwana kwa kukaribia na kuonya Bwana, ili kanisa lako Bwana tusiwe watu wa hila tena, tukae katika hofu yako Bwana. Na nyumba ya mtumishi wako missionary Mzee Elisha naiweka mikononi mwako Bwana Mungu wa mwanzilishi, kaipe amani, utulivu Bwana na uzima utokao kwako Bwana. Nalo kanisa lako Bwana, Bwana tumeanza ibada hii mikononi mwako Bwana. Nina hakika Bwana utaumbia kila aliyedai Bwana roho Bwana ya hofu itokayo kwako Mungu wa mwanzilishi. Nina hakika Bwana tumeanza ibada hii mikononi mwako, na sasa tena tunairekesha mikononi mwako Mungu wa mwanzilishi, tukijua Bwana uko pamoja nasi Bwana. Sifa na utukufu zikurudia na wewe Bwana. Asante kutenda, asante kutimiliza, nani katika jina la Yesu aliye Bwana tena mkombozi wetu. Amen. Asante Mungu mwanzilishi, asante mfalme wa amani, asante Bwana.
Amen. Asante barikiwa. Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Shangwe, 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 haleluya. Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Woo! Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Yeah, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Oh, shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Sifu shangwe,